Mtazamaji, karibu tena kwenye Kimasomaso. Leo tunajadili swala la dhana za ukabila, na katika mitandao ya kijamii mtazamaji, tutakuuliza, je, dhana na mizaha ya kikabila ina athari gani kwa vizazi vya sasa? Je, dhana na mizaha ya kikabila ina athari gani kwa watoto wachanga wanaozaliwa leo na kukua katika yale makabila? Naam, asante sana. Bado niko nao jamaa zangu hapa, Dan Mgera, Mwende Lucy Wanjiru, Smart Joker, Michael Omuka pamoja na Kadzo Ndundi ambaye ni mshauri wa ndoa pamoja na washiriki wangu kule. Na tulikuwa tunaangalia hili swala, tuanze kwako Kadzo. Mara nyingi sana watu wanasema kwamba katika haya makabila yanayozungumzwa yapo, inapata hawa watoto baadaye watakuwa na kuja kujua hivyo, eti kabila fulani likioana na kabila fulani hawana chengine ila tu lao ni tendo la kujamiana, manake wanapenda sana hilo tendo. Kabila fulani ho wako na maringo, yuko tayari hata alale nje ama aishi nyumba ya kukodisha, lakini nje amepaki gari aina ya Range Rover. Kabila fulani ni wavivu, kazi yao ni kukaa chini wasubiri nazi zianguke. Haya mambo kweli huwa yanakuja yanatokea katika hii jamii kivipi? Maanake ukiangalia kweli yanakuja yanaonekana katika hizi jamii.
Lakini mimi nataka kuambia hivi, vigezo vya kabila fulani haviwezi kuathiri ndoa yako. Kama vile mjukuu wangu alivyosema, ukiingia katika nyumba ni Kikikuyu uolewe na Mkikuyu. Hapo nampinga huyo mzazi anayefanya hivyo, anafanya makosa, kwa sababu pendo siku zote huwa halichagui. Kama kule kwetu pwani makabila ni wengi sana na tumewakaribisha vizuri sana. Tabia ya mtu sio kabila la mtu, na tuelewane, kabila lako lisikuweke katika tabia ya kabila. Kabila ni kabila na tabia ni tabia. Ukisema babu yangu alikuwa anapenda sana kuimba, nitamuigiza, basi usiseme babu yangu alisema niimbe. Wewe mwenyewe umesema nitaimba, maana babu yangu alikuwa akiimba. Vitu vingine tunaviweka katika maisha yetu kwa kusema fulani alivifanya na mimi paka nivifanye nikamilishe ile mila yetu. Lakini kiukweli haswa na kisasa kile cha kinadani, watu waliosoma na wakaerevuka, hatuwezi fata vitu ambavyo baadaye vitatupotosha. Ni lazima uende na misemo ya kuwa nataka kujitengezea nini mwelekeo wangu ili nami nyota yangu ikang'are kidesign ya kivyangu. Lakini usiseme hii lakini usiseme hii yang'ara kwa sababu ya babu yangu
Kidesign sio? Ama kwa sababu ya kabila letu.
Ndio maana nikakwambia kama we ni Mkikuyu jivunie kuitwa Mkikuyu, lakini tabia isikufanye ukaitwa Mkikuyu,
Na usidharau wengine kwa sababu wewe ni Mkikuyu.
na usimdharau mtu kwa sababu ya kabila yako.
Kwa hivyo ni chaguo lako.
Ndio maana tukawekwa makabila mengi. Na mimi kabla sijamaliza usemi, napenda sana kutumia kule kwetu. Kule kwetu katika boma za kule kwetu tuna makabila wengi. Ninasema hivyo hivyo. Shemeji yangu amemuoa Mbaluya, kakangu amemuoa Mkikuyu. Saa hii nikikupeleka kwa boma hutajua Mkikuyu ni nani wala Mbaluya ni nani. Wote wakoroga Kimijikenda. Kwa sababu ya nini? Walitupenda na wakaingiliana na sisi, na hatukuangalia ati nyinyi mwatoka kule kwenye kuyu mlikokwenda mkadandia kuyu mkabakia kuyuni. Haa. Na hatukuambia wale wengine kwa kuwa mkuja huku basi tutakukatia sima tukupimie, manake wewe Waluya kwa sima. Haa.
Mimi naona wamchokoza Smart Joker Kadzo.
Tuiheshimuni. Sijachokoza mtu huyo, anjikubali. Akasema twalinda mabilioni ya wenyewe na twalipwa elfu ngapi?
Nne.
Na hatuibi.
4 peke yake, na wala hawaibi. Na tunao huko huko kwetu hawa na ni wazuri sana. Sasa hivi ninakwambia ukifika, hata kama mimi siko utakaribishwa.
Ehe. Naam.
Kwa sababu ya nini? Walitupenda na wakatukubali. Hatuwezi kujipima ati kwa kuwa babu alifanya hivi na
Na kweli kwamba kwa yale mambo mengine yale nasikia pia ati waheshimika sana.
sijui, lakini nina sijui hayo ni
Manake hiyo pia ni dhana hiyo kwamba kuna kabila fulani linajua kucheza
Ndana hiyo.
wajua
chakacha kuliko kabila jingine.
ya chakacha yachewa pwani.
Najua kukoroga limao.
Lakini ngoja nikwambie, kabla hujaenda shule wewe hujui kuongea Kizungu, ama nasema uongo? Labda ile ya mama come go, lakini kabla hujafundishwa hujajua, si ndio?
Kumbe kizungu akijua Kadzo, eh?
Ile mwanchi bad and the fish in the here. Eh?
Kumaanisha ni kila jambo ukifundishwa utakuwa hodari, ama nasema uongo?
Naam. Ni kweli.
Kwa hivyo kwa kila jambo kuna
Lazima ufunzwe. Haya.
Ila
ukifunzwa tu ni
Na kidogo Dan, shikilia hapo hapo.
lofti, ila lofti.
Naam, Smart Joker.
My name is Michael Akala Omuka kutoka Kakamega kwa mlango wa Waluhya unaoitwa Waidakho.
County.
Ehe.
Waidakho kutoka mahali panaitwa Isulu,
Ehe.
Sasa
karibu na Bushiangala. Naomba usubiri kidogo. Tulihama huko kitambo, wazazi wangu ndio walihama kama sijazaliwa.
Naam.
Wakazunguka wakaenda Kaptagat wapi, wakaland mahali panaitwa Kamasai, iko Nandi County.
Naam.
Saizi tunaishi na Wanandi. Na huyu Michael Akala Omuka kupitia kwa sanaa alikutana na msichana kutoka Nyeri, lakini huyo msichana amewia maisha yake yote Meru. Akaoa huyo msichana, huyu Michael Omuka akaoa msichana kutoka Nyeri, amezaa na huyo msichana watoto wawili wasichana. Mnanipata? Kwa nyumba hakuna lugha ya mama, ni Kiswahili ama Kiingereza. Kwa sababu hawa watoto wawili wanaenda shule, wanajua kuongea Kiingereza hata kuliko baba yao, kuliko mama yao. Sawa?
Naam.
Mumeona sasa mambo na kusema sijui ukabila nini, sijui oa mtu wenu. Mi nimeoa Mkikuyu, sawa? Now, mwenye alisema watoto waingie kwa nyumba na waongee lugha ya mama na wanaelewana hakukosa. Wana embrace their tradition. Sawa? Hawataki kuwa watumwa. Unanipata? Sasa makosa ya kuona ukabila ni kitu kibaya na tunafanya ukabila ukuwe kitu kibaya ni kutumia hilo kabila lako kumdunga huyu wa kabila lingine.
Kumdunga Dan.
Kwa mfano, hebu niendelee tu kidogo.
Naam.
Mimi ni miongoni mwa watoto wenye wamesoma na basari. Sawa. Tukiwa huko Nandi kupata hiyo basari, tulikuwa tuna apply everything. Hizo pepa za basari ndio zipelekwe kwa DO, ziende kwa DC ziapproviwe, ni institution yenye nafaa ipeleke.
Naam.
But sisi watoto wa Baluhya tulikuwa tunaambiwa tembea na karatasi yako, peleka. Za wale wengine zinabebwa na institution zinapelekwa, na wao unapata wamepata basari, lakini sisi tuko hapo tunaangalilia kando. Inabidi turudi kwetu Kakamega mpaka tunapewa hiyo basari, tunakuja tunalipa shuleni.
Mkatafutie huko.
Sasa huo ndio ukabila. Ukabila sio kuambia mtoto wako aongee Kiluhya ama Kikamba. That is a language. In fact, teach your kids, even me, I'm going to teach my kids how to speak Luhya language.
Hata mimi nawafundisha Kiswahili.
To dance
Ndio changu.
To dance,
Luhya songs, to sing, even to do poetry, unaona?
Ndio lugha yangu bwana. Mbona mtaki?
To dance and to sing, to hold and to cherish.
Yes. Makhuwa kena kosi alala nukung'wa matsi.
Omlinda wanje vane.
Omwana ofundira chapati.
Kabisa.
No, Mwende, mbali na alivyosema, nafikiri ametoa hoja nzuri sana na ile historia, mbali na alivyoelezea pale mwanzo kwamba hao kama Wabaluhya wamekubali kwamba hao ni waaminifu na ndio maana wameamua wengi wacha wawe mabawabu. Kuna sababu zingine labda. Je, ni kwa nini haya yanayozungumzwa baadaye huja yakachipuka kweli, mtoto akakuwa nayo mpaka akawa vile watu wanavyofanya mizaha? Kwa nini?
Samahani, sijakuelewa.
Swali langu ni kwamba je, ni kwa sababu gani hii mizaha ambayo tunafanya dada inakuja baadaye inaonekana ni ukweli?
Humuelewi nini?
Kama kwetu tumeambiwa watu wa kwetu tuko hivi na hivi, mtu anakuja baadaye anakuwa kweli hivyo. Kwa nini inakuwa hivyo?
Mi naweza nikasema kwanza nikianza na sisi wacheshi, ndio maana wanatuitanga wanamizaha. So naweza sema tunakuanga tumetayarishwa. Kwa hivyo hata tukiongea kitu kwa watu ama kwenye televisheni, watu wanajuanga ni muzaha. Ndio maana hata inaitangwa kipindi cha mizaha. So kwa hivyo watuchukuliangi nini, hawatuchukuliangi very serious.
Naam, naam.
So ningetaka ndugu yangu huyu ndio kidogo naona tunatengana kidogo, lakini ningetaka aelewe si tunakuanga tumetayarishwa, sisi hatudhalilishi Kiswahili. Na ningetaka kutilia maneno ya huyu ndatangu na huyu ndugu yangu, ningetaka kuyaongezea maji niseme
Hayatakuwa uji
unajua maji ni muhimu by the way. Yeah. So ningetaka kusema sikio la ndawa halisikii kufa.
Kama Wavinya.
Ndio hiyo sasa.
Ehe.
Wacha nikwambie, kama mtoto wako ako na damu ya wizi, haijalishi kama ni Mkikuyu ama ni Mkamba.
Kunaweza kuwa na damu ya wizi kweli, Mwende?
Unajua, okay, unajua damu ya katambia, kitu kama hiyo.
Ni tabia.
Mtu kama ni mtoto wako ni Mjaluo na ako na tabia ya nini?
Ni mwizi. Kama ni ako na wizi ni mwizi, si ati ni Mkikuyu.
Okay.
Kwa hivyo usiambie mtoto wako ati oh, Wakikuyu ni wezi na ili hali yeye mwenyewe ni mwizi. Tunafaa tutoe hiyo hilo mafikra.
Mafikra na dhana.
Ningetaka kuongea na wazazi sana sana. By the way, unajua watoto wanakuanga wanapendana sana. Ukienda kwenye places kama Mandalasa ama pale popote kuna watoto wanacheza pamoja, hawambanguani. Umbanguzi unakujanga na wazazi alafu wanaanza kutilia hayo mawazo kwenye watoto. So ningetaka mzazi kama yani tuache kuweka hayo mambo katika. By the way, napenda mamangu sana. Mamangu by the way anaongeanga Kikamba fluent.
Kabisa.
Watu wengi wanajuanga ni Mkamba. On a serious note. Watu wengi wanajuanga mama yangu ni Mkamba.
Na sasa kwa vile wewe ni mfanyi mzaa.
Si mtageuka Wakamba nyote.
Ngoja, unajua inakaa ni mzaa ama ni ukweli?
Eh.
Mamako anaongea Kikamba
No.
Sasa mwende, hebu zungumza sasa kikawaida, katika lafudhi ya kawaida.
kweli ama
Katika ukimalizia sasa, zungumza lafudhi ya kawaida, si ile ya Kikamba.
Okay, sasa mimi nasema hivi, mamangu by the way ni Mkikuyu, but anafanya kazi sana na Wakamba.
Ehe. Ehe.
Na anaongeanga Kikamba fluent, hata watu wengi wenye wanafanya naye kazi wanajua ni Mkamba. Na mamangu anakwambianga hata umletee Mluya kwa nyumba yako sawa, as long as umempenda. Yeye ana shida, anakwambia tu umletee mjali.
jamaa ametoa macho.
Haujampelekea Mwende, haujampelekea
Jamaa ametoa macho.
Ananga
haujampelekea yoyote kufikia sasa, hujapeleka Mluya kwa nyumba?
Lo yangu.
Utatujibu baadaye hilo. Dhana, hizi dhana ambazo tunazizungumzia, ni ukweli kwamba kuna baadhi ya makabila yanapenda tendo la kujamiana zaidi kuliko mengine? Kwa mfano, manake kuna zile ambazo ni tabia, na hiki ni kitu ambacho sijui nikieleze vipi, sijui ni tabia, sijui ni nini, kuna kitu kama hicho.
Mimi siwezi jua Lofty.
Lakini umesikia.
Maana hizi ni dhana. Nimesikia hata mimi kama zile ambazo nikakwambia mabawabu, wapishi, hizo pia nimesikia kwamba kuna kabila zingine zapenda tendo la ngono sana, kuna kabila lingine kama sisi wa pwani tuambiwa sisi wavivu.
Naam.
Siku moja basi mimi naenda zangu Kisumu kibiashara, jamaa akaniuliza wewe, namwambia natoka pwani, natoka Kwale County kabisa.
Naam.
Yani alikuwa na tashwishi kweli, manake hajawahi asema kuona mtu anatoka pwani ataenda fanya biashara Kisumu.
Kule kujituma.
Hajawahi ona. Asema yani wa pwani hawajitumi. Wewe kweli ni mpwani kamili wewe. Unaona? Sasa hizi dhana zinakuja kuathiri kama vile ulivyosema kwamba zinakuja kuathiri watoto kwa sababu gani? Inaanzia katika mawazo. Kama mwanasaikolojia nitakwambia hivi Lofty, mawazo yana nguvu sana. Mawazo yanazaa usemi. Usemi, jinsi watu wakisikia maneno kukuhusu ama kuhusu mtu fulani, inasemwa, inasemwa, watu wanaanza kwa maanake usemi unazaa matendo. Alafu matendo yanazaa tabia sasa.
Naam.
Na ile tabia ndio inawaathiri mwelekeo wa watu.
Inaganda sasa.
Inaganda, inakuwa. Sasa ndio maana unaona kwamba kupitia kurudia, ile tunaita repetition. Na unajua repetition kwa lugha ya mkopo tunasema is the mother of all learning. Kwa sababu ukifanya kitu au ukisema kitu, ukikirudia ukikirudia ama ukifanya, basi utakuwa expert. Kama ni hicho kitu ni kinyume ama ni cha sawa. Sasa hapo ndipo jamii zetu zinapoathirika bila kujua. Unaona?
Kwa hivyo huyu mtoto anasikia, anasikia.
Sasa ngoja sasa nikwambie.
Aha.
Sasa wacha makabila. Ukienda hata kwa Wagiriama utasikia watu wa mlango fulani tabia yao ni hii.
Ah.
Watu wa mlango hata kwa Waluya utasikia Waidaho walevi wachang'aa sana. Unaona? Utasikia Wamaragoli hao ni watu wa hivi, utasikia Wabukusu wao nao ni watu wa hivi. Sasa hata ukienda kule Murang'a utasikia kwa Wakikuyu, utasikia Wakikuyu wa Murang'a wako hivyo, Wakikuyu wa Kiambu wanaua watu wanawake wao, Wakikuyu wa Nyeri wanapiga, lakini wale ambao wanakata transformer, wale watu ambao wanatoa wanawake wazuri ni Wakikuyu wa Murang'a, lakini sijui wa Mvia.
Kikuyu wa Kiambu, sijui wa Murang'a. Wanakata transformer.
Sasa hivi vitu ndugu yangu, hata kabila moja likaachwa peke yake hapa Kenya bado litatatizika, watu watatengana.
Litatatizika bado.
Kwa sababu gani? Imeanzia katika mawazo ya watu, ikatengeneza itikadi. Ile itikadi ikatengeneza usemi, usemi ukatengeneza matendo, matendo yakatengeneza tabia, tabia sasa imetengeneza mwelekeo.
Naam. Vyema kabisa. Naam, tutarudi kuchukua kauli za mwisho. Nafikiri Dana ameweka vizuri kabisa. Tuchukue maoni ya mwisho kutoka kwa washiriki wetu wale ambao hawajazungumza. Kama hii mizaha, hizi dhana na itikadi tuachane nazo, tusiharibu makabila yetu, tufanyeje? Kwako.
Mi naitwa Erastus, nakaa Nairobi. Mi kitu naweza sema lisemwalo lipo. Mi si Mswahili lakini nitasema lipo.
Lisemwalo lipo.
Kwa hiyo wakisema ati Waluya anapenda kuwa maochi, mi maochi wengi wenye nimeona ni Waluya. To be honest, like 90% ama venye wasemanga Wakikuyu wanapenda biashara na pesa, hiyo ni ukweli. Ama venye wasema Wakamba maybe ni mafala, kitu kaa hiyo. So
Wewe umeshuhudia na umethibitisha.
no offense, no offense. Mi yenyewe in my own experience ni ukweli. So mi si nasema wenyewe wanadu nikawa wanatuambia tu kitu yenye tunaona.
Wanaosema wanasema yaliyopo.
Yeah.
Hakuna uongo hapo.
Ah, hakuna.
Ah, sawa sawa. Na.
Mimi ningependa kutofautiana na yeye kidogo, sababu unajua taasubi huwa ziko kwako wewe mwenyewe.
Ehe. Naam.
Kwa hivyo usichukulie ile taasubi ambayo uko nayo kwa kabila lingine kuwa ndio ukweli ambao uko. Mkweli Waswahili walituambia kuwa lisemwalo lipo, lisipokuwepo linjiani laja.
Kila pahali. Naam.
Na ningependa kuungana na
Dan.
Dan kwa venye amesema kuwa haya yote yanaanza kwa fikra zetu, kwa akili zetu. Na ni budi sisi kama wananchi wa taifa hili la Kenya tuyapige mswaki haya mawazo na hizi taasubi ambazo zinatugawanya, zinatutenga.
Kwa hivyo si kwamba ni mambo ya ukweli, yanasemwa tu.
Si mambo ya ukweli, ni mambo ambayo yanasemwa na kwa muda tukiyaamini yanakuwa yanaenda yanakuwa kweli.
Aha.
Sababu kama ni mabawabu ama mawatchman, naweza nikasema nimeona kwa kutoka kabila nyingi sana. Mimi nimezaliwa, nimelelewa Kilifi, Malindi, eneo la Wamijikenda, na ni wachache sana Wabaluya ambao ni mabawabu kule.
Naam. Mabawabu kule.
Wengi ambao nawajua ni kina Charo, kina Katana, kina Karisa, ona. Kwa hivyo usichukulie kuwa ati kwa sababu umeona baadhi, sababu kile kipindi ambacho umeishi wewe, naweza nikakwambia kuwa haifiki hata 80% ama 50%, lakini kwa sababu wewe umekutana na wengi ambao ni unawajua wewe, unataka ku generalize, ambao mimi naona makosa sana.
Unawajua wewe. Aha. Huyu bwana hapo amedunga suti kweli kweli.
Nashukuru. Kwa majina ni Elijah, natoka huko Ngong Road, Prestige. Kwa mfano, niseme kwa mfano tu. Mahali mimi nimetoka Kisii, huko huko Kisii. Unajua kuna kaka zangu wakubwa, nikikuja Nairobi kusoma mimi nimefanya law.
Naam.
Yaani wanakuambia, nilikuwa na rafiki fulani hivi Mkikuyu nini? Wanakuambia Mkikuyu hapana bana, hapana. Hiyo njia unaelekea hiyo hapana.
Sio. Wanakukataza.
Wanakukataza tu.
Sababu?
Sasa sababu unaambiwa labda huyu anataka tu tengeneze mali hivi hela kidogo, akuue labda, abaki na watoto na aende na kila kitu na hata ishi nyumbani kwenu.
Ni mambo ya mke sasa hayo.
Yeah. Lakini sasa kwa ile sababu tumekuwa exposed, unasema hapana.
Unakuja kugundua huu ni uongo.
Unagundua hakuna. Mnasoma na kila mtu huko darasani, mnapendana. Siasa tu ndio zinaleta mgawanyiko kati yetu. Otherwise si tunapendana mzuri kabisa, ikifika time ya siasa, ai unasikia Western, pande nyingine ile ya upinzani. Hawa hapa. Lakini si tunapendana ukweli.
Na nyinyi wenyewe umesema kutoka eneo la Kisii, mnaambiwaje nyinyi dhana ambayo hauipendi ya Wakisii ni gani?
Okay, labda kama yeye ya Waluya. Si wanasema pia sisi kuna mabawabu pia.
Ya Wakisii ni gani? Wacha tusikie kwa Smart Joker.
Night runners. Lofty.
Ila dhana yenyewe Lofty pia nyingine kuhusu Wakisii ni kwamba wana hasira sana. Naona wana hasira sana.
Naam.
Hapana, Wameru ndio wenye wako na hasira.
Hata Wakisii wanaambiwa hivyo hivyo.
Ulikuwa unataka kuongezea Wakisii ni gani?
Hebu zima tu hizi lights sasa. Uone vile huyo jamaa tabia.
Kwa hivyo tumemzuia na huu mwangaza.
Kabisa.
Atatoka mbio.
Lakini asante.
Pole kaka.
Lakini si hivyo, ni dhana tu, ni dhana.
Ni dhana tu hiyo.
Labda hata mimi ukiniambia
Lakini wapo kweli wakimbiaji wa usiku kule Kisii?
mimi vile nimekuwa, unajua mimi labda ni mdogo, sijaiona.
Naam.
Nimetoka huko Nyamira, nimeishi hapo.
Naam.
Kuna ushago nyumbani, lakini hapo ndio nimeishi. Mi kusema ukweli sijaiona mchawi. Siwezi danganya.
Hujamuona. Tumalizie, unafikiri mwisho pale yule bwana nyosha hapo. Naam, naam. Twende twende dada.
Majina ni Halima Akelo. Mi ni Mluya, lakini mi naweza sema
Naam. Lakini upendi chai.
ni hypocrisy na traditions za watu ndo zinafanya wakue hivyo na bringing up na surroundings. Jili Mimi hakuna vile nitafikiria kabila lingine ni vibaya kama sijafunzwa hivyo wala sijaona. Tuko sawa, kama sijafunzwa sitadhania.
Naam.
Na ni wazazi wanatufanya tukue hivi na surroundings zetu. Na hypocrisy inaanzia kwa wakubwa wetu, government ikienda hivyo. Saa ukipata kama tuseme kama wa Kikuyu wamejitenga Kikuyu, Wajaluo wamejitenga hivyo, we babako ana support Wajaluo. Hakuna vile utaanza kusupport wa Kikuyu na yeye ndo mkubwa wa hiyo familia. Atakutenga,
Kwa utamfuata yeye.
Itabidi tu umefuata jili hivyo ndo umelelewa.
Au sio?
Yeah.
Asante sana Halima. Nafikiri tumalizie mwisho kabisa kabla ya kuchukua maoni ya mwisho hapo na Santa, tumalizie na wewe.
Okay, mi naitwa Ayal Clinton, mkazi wa hapa Nairobi. Okay, Lofty, kuongea, mi naweza sema jinsi tu Dan anasema ni vitu ambavyo vinaanza na ni fikra. Sisi wenyewe tunaanza kufikiria vitu kama hivyo. Wanasema sijui Wajaluo, wanasikia sijui wanapenda kurusha mawe, vitu kama hivyo.
Ni ukweli. Huwa anasema tusibishane, ni ukweli. Mimi nimekuuliza tu, je, unaona ni ukweli wewe?
Kwa kiwango fulani tutasema ni ukweli, maanake ni vitu ambavyo tumeshuhudia.
Ama ni wao wenyewe pia wamekubali. Watoto wanakuwa wakifikiria hivyo,
Wamekubali.
Sisi ni warushaji mawe.
alafu wanaambiwa nyinyi ni warushaji mawe na wanakubali.
Wametuonyesha na wametuambia hao wanapenda kurusha mawe. Kwa hivyo watoto wakilelewa, wakikuwa wanajua tu hii ni kitu ambapo tumejua tunafanya, huko wanasema kwamba tunarusha mawe. Kwa hivyo wacha tufanye.
Wacha turushe tu.
Wacha turushe tu. Kule penye natoka anasema kwamba jinsi ambavyo mwenzangu amesema pale, ukioa Mkikuyu wanataka mtengeze pesa, mkishatengeza pesa anakuoa aende zake. Vitu kama hivyo.
Na Wakikuyu nao waseme ni ukweli. Mbona mwakataa, lakini ya wenzenu mwasema ni hivyo, wanarusha mawe, lakini nyinyi yenu ya mbaya sio. Kweli kila mwamba ngoma uvutia kwake.
Alafu
Uvutia kwake. Malizia kaka.
Labda mkumalizia nitasema kwamba ni vitu ambavyo vimechochewa na wazazi na vile vile wanasiasa. Maanake nikikumbuka, I think ilikuwa after uchaguzi wa mwaka 2013, wakisema one of the leaders, nakumbuka akisema kwamba reporter mwingine kwa press conference anasema kwamba your name betrays you. Kama mnaweza kumbuka kitu kama hicho. Kwa hivyo kama wewe actually alikuwa anatoka kwa jamii ya Kikuyu. Ukisikia wakikwambia kwamba your name betrays you, so maana kwamba mmetengwa, kuna venye as in si, nyinyi sio watu wazuri, vitu kama hivyo.
Kuna vile mnavyoeleweka kinjia yenu. Naam, asante sana. Tuchukue maoni ya mwisho sekunde 30 Dan tukimalizia.
Lofty, kusema la kweli inanisikitisha kila kukicha ya kwamba hata kizazi hichi kichanga kimeharibiwa na kasumba hii hii ya ukabila, ya kwamba masomo hayajatuerevusha Lofty, watu bado wapumbavu. Maana ukabila ni ujinga kwangu mimi. Unapoutumia ukabila kumtenga mwenzako, kumdharau, kumdhalilisha mwenzako, badala ya kujikubali na kukubali ya kwamba Mungu aliweka makabila tofauti ili kuwe na sanaa inayopendeza, basi inakuwa ni kasumba mbaya ambayo si kizazi hichi peke yake inachokiharibu, lakini kizazi kinachokuja na kizazi kitakachokuja baadaye. Kwa hivyo tutulize na tuachane nayo.
Naam, asante sana. Tuachane na hizi kasumba za kikabila. Mwende.
Mimi ningetaka kusema haya maneno yote yamesemwa, yote yapo. Lakini sisi hapo, sisi yani kama wacheshi hapo ndio tunaingilia kati, ndio yale mambo yasikue serious. Serious tunaingilia kati, tunayafanya muzaha.
Mnayatohoa.
Ndio yanakuwa muzaha. So wakisema Wakikuyu ni wezi, tunakuja na nini ya Wakikuyu?
Na mzaha.
Muzaha wa Wakikuyu, yani ndio isikue serious, isikue like a laughing matter. Unajua tunasaidia sana by the way. Alafu sasa kwa ile nini ya kusaidia pale, wanjua twapata hela hivi, wanjua basi ushaelewa pale.
Shaelewa dadangu. Naam. Smart Joker.
Naunga mkono anavyosema, yenye huwa yanasemwa yapo.
Na mguu.
Lakini mimi kama mcheshi, mimi ni dokta, huwa ninatibu kwa kuchekesha. Stethoscope yangu huwa ni budget ya kwako.
Akulipe umcheshe.
Bas nimchekeshe, hayo mambo serious niageuze, tucheke wote, tuache ujinga wa ukabila.
Si ndio? Si ndio?
Naam, naam.
Kuna dhana moja ya Mombasa, watu wanasema kuingia raha kutoka shida. Nataka kuwarekebisha. Kule kwetu Mombasa ukija hata kama huna shilingi, utakula, utakunywa na utalala. Ndio maana tunavowabeba Mwajiketisha mpaka mwasahau kwenu, si ati kwamba umebebwa. Haa, umewekwa vizuri.
Na hiyo ni dhana ama ni ukweli?
Aa, hiyo ni ukweli. Twakaribisha watu kwa roho safi.
Roho nzuri, roho safi.
Sasa usisitize hapo.
Ehe, sasa we ukija hata kama huna shilingi utakaribishwa. Tule, tunywe, riziki ya kesho anaijua ni Mwenyezi Mungu.
Utakula, utakunywa, utalazwa.
Sasa nyinyi mkija kula kwa kuwa sasa mshaona raha, mwajiachilia, hamtaki kurudi kwenu.
Ni ukweli, hata mimi nimewahi kuhama huko.
Hatuna makosa. Ehe.
Ushaikwama.
Sasa basi, tabia yako ndio itakuwa mwelekeo wa maisha yako.
Ehe.
Nachunga sana maana kizazi kitakuwa chako, usiangalie cha babako sasa, angalia kile kizazi chako. Ufanye bidii, kizazi chako kirekebishe, kizazi chako kiwe mwelekeo mwema.
Naam, asante sana Kadzo pamoja na jopo langu zima na washiriki wangu kutoka maeneo mbalimbali Nairobi.
Shukrani.
Mie ni wako Lofty Matambo, imekuwa fahari yangu sana kuwa nawe kwa saa nzima kutoka Thenashara yaelekea saa 1 tupate taarifa kuntu kwa lugha ya Kiswahili kwenye KTN leo wikendi na kuacha na Kimbwanga, lakini kabla hapo Smart Joker tupeleke kabisa nyumbani, si pumziko hili.
Asante sana viewers wote wenye mmetazama siku ya leo, mkae tu hivyo fantastic. Mungu awabariki sana. I'm the sweet joking, smooth smiling, smart joker kutoka Kibra. Na situonane.
Asante sana.